Chama cha ODM kinaendelea na sherehe za miaka 20 tangu kuasisiwa kwake zinazofanyika jijini Mombasa. Viongozi na wafuasi wa ODM wamefurika maeneo kadhaa na minghairi ya kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Raila Odinga wameapa kukiimarisha zaidi chama hicho. Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji anafuatilia taarifa hiyo na amefanya mahojiano na Katibu Mkuu wa ODM Edwin Sifuna na Naibu Kinara Abdulswamad Sharif Nassir na kuandaa taarifa ifuatayo.
Tuzungumzie tu kuhusu sherehe hizi za miaka 20 na ratiba ya mambo jinsi yalivyo.
Kwanza kabisa nataka niwashukuru wana ODM wote ambao wamejitokeza kwa wingi. Umeona zile namba za watu ambazo ziko hapa. Tulikuwa na breakfast kwanza ya wale ambao ni walemavu kupitia ile ligi yetu tunaita ODM Disability League kwenye mkahawa mmoja hapa. Alafu kuna hii hafla ambayo ni ya vijana tu katika chama. Kisha kuna mkutano mwingine unaendelea pale ASK Showground ambao ni wa kina mama. Na tunataka kesho sasa tutaufanya mkutano wa kujumuisha sasa kila mtu pale Mama Ngina Waterfront. Manake Tobias, utajua kwamba kukijenga chama kwa zaidi ya miaka 20 na bado kisalia na nguvu ambayo ODM naona iko nayo si kitu cha rahisi, na ndio maana tunajivunia na tunasherehekea kila siku. Na pia tunatumia fursa hii kumwenzi kiongozi wetu ambaye alituacha. Utakumbuka kwamba wakati tulikuwa tunapanga hafla hii nzima alikuwepo na yeye alikuwa eager sana na yeye kuja kushiriki hizi hafla, lakini sasa tunasema tunasherehekea maisha yake, tunamshukuru kwa mchango wake, tunamshukuru kwa sababu ametulea sisi wote ambao mnatuona hapa kama viongozi, sisi ni watoto wa baba. Naam.
Ni viongozi wangapi ambao wamefika hapa na labda wafuasi pia ambao wapo?
Siwezi kukupa takwimu kamili manake chama kizima kiko hapa. Nimeona wabunge wetu wote wako hapa, magavana wapo, umewaona wengine wakizungumza. Cha muhimu zaidi hawa walio hapa mashinani, hawa ndio wenye chama hawa. Hawa ndio wenye chama. So bila hawa
Sifuna akikuwa chama chote kiko hapa. Sifuna akikosa hakuna.
Ngoja.
Sifuna akikuwa hapa chama na ni wakati ambapo pia tunatarajia uchaguzi mdogo wa Magarini, labda una yapi ya kusema kuhusiana na uchaguzi?
Ndio umeona hata gavana wa Kilifi na kikosi chake kizima wameomba wazungumze mapema ili waweze kurudi kwenye kampeni za kule Magarini. Na sisi hapa tukitoka hapa, sherehe hizi zikishaisha siku ya Jumapili, tutakuwa tunafumuka na kuingia katika maeneo yote ambaye kuna uchaguzi. Kuna vikosi vitaenda kule Magarini. Sisi pamoja na kikosi kingine tutakuwa katika eneo bunge ama wadi pale Nairobi ambapo kuna uchaguzi pale Kariobangi North, na utaona wengine wataenda kule Kasipul, wengine wataelekea maeneo ya Ugunja ili kuhakikisha kwamba tunawapa msukumo haswa dakika hizi za mwisho wale ambao ni candidates wetu ili waweze kutoa ushindi.
Unaonaje?
Naona rangi ya chungwa kila mahali.
Kando na rangi ya chungwa, unaonaje mood ya watu?
Naona hali ya anga nzuri sana.
Unaonaje?
Labda tuelezee tu ratiba kuanzia leo.
Tena naona unasikia joto sana, sijui nikupatie kofia ya orange. It's been a amazing youth from all over wameweza nikuvalisha kofia, nakubaliwa? Hii ni mpya. No,
Labda ya Arsenal.
It's amazing, amazing crowd. The youth are being reminded ile ambayo kwamba wanafaa kufanya, taking this party forward. This party has now evolved a revolution that was started in the streets, and now it is going to be a revolution in the ballot. And nimewakumbusha vijana that Baba once said, a movement is not made out of comfort, a movement is made out of courage. And the courage that we want right now ni kuona vijana wameweza kutoka kuchukua kura kwa wingi, vijana watoke wapigane na wale wenye kuleta mambo ya ukabila, vijana watoke kwa wingi watumie mitandao kuweza kudefend the position of the party. And that is not populism, but moving straight forward.
Leo kuna nini, kesho kuna nini? Kwa dakika sekunde
Leo siku mapembeni, there'll be a street bash. Waimbaji kadhaa wanafika. Kesho tutakuwa pale Mama Ngina.
Akizungumzia kuhusiana tuna sherehe za leo na hafla ya kusherekea miaka 20 hii tangu kuanzishwa kwa chama cha ODM. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Tobias Chanji.